Mheshimiwa mbunge Jenista Joachim Mhagama, waziri huyu wa afya, ameamua kufanya jambo ambalo tunaliita ni kufuru ndani ya chama chetu. Yale ambayo leo Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unakwenda kuyafanya, ambayo mwambata wetu wa Chama cha Mapinduzi, mtekelezaji wa ilani namba 1 kwenye jimbo la Peramiho, Jenista Joachim Mhagama ameyafanya. Hajatuambia sisi viongozi wake kwamba huu ni mfuko wa jimbo, hii ni serikali kuu, hii sijui ni halmashauri, mapato ya ndani. Hapana. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama huyu anajua kama ameuza mchicha, kama amelima, amefanya nini, amefanya mambo ya kukinunulia na kukitafutia mtaji Chama cha Mapinduzi kwa jasho lake. Mpigieni makofi. CCM oye! CCM oye! Tangu nilipozaliwa chini ya jua na tangu nimewajua wabunge na mbunge, hakuna aliyemfikia mbunge huyu. Maana Mheshimiwa mwenyekiti, jambo la leo, Mheshimiwa mbunge yake awali kwamba ameamua kukiondoa chama chetu kwenye fungu la ombaomba, kijitegemee sasa. Ameamua kufanya yafuatayo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakapokuwa nauliza, kama ni ndio mtasema ndio, kama hapana mtasema awapi, na mkono mnafanya hivi. Chama cha Mapinduzi ameleta mashine za kukoboa na kusaga ngazi ya kata. Jamani, yupo mbunge mwingine anaweza kufanya haya? Mheshimiwa mwenyekiti, utafanya jambo jingine. Jenista huyu kazijali jumuiya za chama, vijana na wazazi, hawa anakwenda kuwapa mashine za kupukuchulia nafaka. Yupo mwingine anaweza? Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wetu wa Ruvuma, Mheshimiwa mbunge huyu Jenista Joachim Mhagama, kwa habari ya jumuiya ya wanawake ambao ni UWT, anawapa kila kata ng'ombe wa maziwa. Yupo mbunge anaweza? Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge huyu, unapofanya ziara kwenye jimbo la Peramiho, ofisi zote unazoziona ngazi ya matawi mpaka kata, tangu aliposhika jimbo hili mwaka 2005 amekuwa akitoa fedha zake za mfukoni kuzijenga ofisi za Chama cha Mapinduzi. Yupo anayeweza? Naomba tu niseme, pamoja na haya yote anayoyafanya, mbali ya kusukuma na kupeleka maendeleo ya wananchi wa jimbo la Peramiho, kutafuta afya kwa maana ya kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali, pamoja na kusukuma maendeleo ya barabara, elimu, umeme, maji.
Tunapenda kumpongeza kwa dhati kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuitafsiri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ndio hivi ambavyo leo tunaviona hapa, kwamba leo tunakuja kukabidhiwa, kama sio kutambulishwa, mkandarasi atakayekwenda kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa barabara kutoka pale Likuyufusi kwenda mpaka Mkayukayu kilomita 60. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru pia wewe mwenyewe kwa sababu wewe ndio umekuwa sauti za wananchi wa jimbo hili la Peramiho, ambapo mradi huu wa barabara leo unakuja kutambulishwa mkandarasi. Tumekuona ukitekeleza yale ambayo wakati wote wananchi ambao wanapiga kura wako kwenye jimbo la Peramiho wakikutuma, maana wewe ni mtumishi wao, kila wanachokisema wewe huchukua na kwenda ukipeleka, na hatimaye umeweza kuwa mnyama na kufananisha na mnyama yule mwaminifu anayekwenda porini kuwinda. Anapomkamata mnyama ambaye atakuja kugeuka kwa kitoweo pale nyumbani, anamleta na anafanyika kuwa baraka nyumbani. Uongo kweli jamani, mbunge huyu? Hujawa mnyama yule anayekwenda porini akamkamata swala akamla maini mpaka na mifupa, halafu anarudi nyumbani na damu tu mdomoni. Hapana, umekuwa kiongozi unayeonyesha njia. Kuongoza ni kuonyesha njia. Ndugu zangu wana Peramiho, kwa maana ya jimbo, hatuna budi kuendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Yale ambayo ameyafanya tumeendelea kuyaona kwa macho. Tumemtuma na yeye ametumika. Uongo kweli? Jenista Mhagama oye! Mbunge wetu oye! Mheshimiwa mbunge, naomba nitoe shukrani zangu kwa meneja wa TANROADS. Meneja wa TANROADS, hivi siku tatu nne nilikuwa na ziara jimboni. Tukiwa pale Mgazini kwenye mkutano naongea na wana CCM. Mradi ambao umeendelea kutafutia fedha sasa unatekelezwa. Ilitokea changamoto kidogo. Tuliwasiliana naye meneja wa TANROADS siku hiyo ilikuwa na mwenyekiti wa halmashauri kupitia katibu.